Yo yo yo, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na of course tunafanya uchambuzi wa baadhi ya habari za kiburudani ambazo zinawahusisha wasanii wetu kutoka Tanzania pia na nje ya Tanzania. Leo katika Recap niko na Zuchu, Zuhura binti Othman, Ochu. Zuhura binti Ochu, Zuchu. Bibi Zuhura bwana ametuletea dude moja linaitwa Sukari, Sugar. Amekuja na Sugar. Of course Sugar imekuwa Sugar kweli kwa sababu tumeona Watanzania walivyoipokea. Anajaribu kupost baadhi ya challenges ambazo watu wanafanya. Tumeona watu mapokezi ya Zuchu yamekuwa mazuri since day one. Wakati anatambulishwa WCB, watu walimtabiria kuja kuwa ni msanii mkubwa sana, na still bado anaendelea kuprove kwamba yeye ana malengo makubwa sana na kuna kitu anacho na anataka Watanzania wakione pia, sio Watanzania tu, Afrika nzima. Ameingia kwenye nominees za tuzo kubwa sana, kuna Afrima, kuna Sound City, kuna MTV. Ni kwa ametambulishwa hata mwaka hajamaliza, lakini amejaribu kuingia kwenye nominees kubwa sana. Kuna Watanzania waamini, kuna wasanii wengi ambao wana miaka na mamiaka lakini hawajawahi hata kukaa kwenye kategori moja kwenye tuzo kubwa kama Afrima, MTV, Sound City and so on. Lakini Zuchu ameprove kwamba ana talent, ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana kwa sababu tayari ana tuzo kama msanii chipukizi, upcoming artist kutoka East Africa, right? Ana tuzo ile ni Afrima, yes, ni Afrima, eh? Yes, ana tuzo ya upcoming artist East Africa kutoka Afrika Mashariki. Lakini pia kama ni upcoming artist kutoka Afrika Mashariki, basi kwa Tanzania atakuwa ndo msanii namba moja of course kwa wasanii wa kike ambao wanachipukia, hata wa kiume pia. Alitambulishwa na wasanii watatu kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni Tommy Flavour kutoka Kings Music, alikuwa ni Ibra kutoka Konde Gang, lakini pia alikuwa ni Zuchu kutoka Wasafi au WCB. Watu wakajaribu kukompea sana kwamba nani mkali, nani mkali, wengine wana criticize, wengine wanampongeza, wengine nini, lakini mwisho wa siku ndani ya miezi kadhaa Zuchu ameweza kudhihirisha kwamba yeye ni msanii ambaye alikuwa na hamu sana ya kulionja na kukaa kuionja industry ya Bongo Flava. Jana ameachia ngoma mpya ya Sugar au Sukari audio, na tangu juzi amekuwa akipost baadhi ya clip za mastaa wakiwasihi watu kusubscribe kwenye akaunti ya YouTube ya Zuchu na kuwaambia watu kwamba kuna ngoma kubwa inakuja sana inaitwa Sugar. Na tumeona jana ameitambulisha. Jana alifanyiwa interview kwenye moja ya kipindi ambacho kimepatikana kwenye media ya Wasafi, na amejaribu kuleta baadhi ya challenge mpya ya kucheza aina. Ameonyesha namna ya kucheza ule wimbo wake wa Sugar akiwa na tuliona pia msanii Baba Levo ambaye pia ni mtangazaji wa Wasafi alikuwa anafanya challenge naye ile ya Sugar, wanacheza wanacheza alafu wanafanya kama wanalamba sukari hivi, wanacheza wanacheza alafu wanafanya kama wanalamba story. Watu wamepokea vizuri sana. Of course Zuchu ni msanii ambaye kapokelewa vizuri sana Tanzania, East Africa pamoja na Afrika nzima. Tunatarajia au tunategemea kuona vitu kubwa sana kutoka kwa Zuchu. Hii ni ngoma ambayo kwa mwaka huu ngoma yake ya kwanza, naweza nikasema hii kwa mwaka huu ni ngoma ya kwanza 2021, lakini kwa mwaka uliopita 2020 amefanya vitu vikubwa sana. Amekuja na EP, ameachia Madude akiwa na Diamond ngoma mbili, ameachia na msanii Joeboy kutoka Nigeria, ameachia na Rayvanny, so amefanya vitu, ameachia na Mbosso, amefanya vitu vikubwa sana 2020, lakini 2021 ameanza na Sugar. So mwanzo ni mzuri na tunatarajia kuona mwisho mzuri wa mwaka pia. Hata kuona kama mwaka 2020 wakati anatambulishwa kufanya vitu vikubwa sana, so mwaka huu 2021 tutegemee kuona vitu vikubwa sana kutoka kwa Zuchu. Mimi ninachokusii kitu kimoja, tuendelee kuwa support wasanii wetu kutoka Tanzania, right? Na ndo wasanii ambao tunajivunia na ndo wasanii ambao wanalitambulisha taifa letu la Tanzania. Hata ukifika sehemu nchi za nje ukisema unatoka Tanzania, basi watu wanakwambia oh, kwa kina msanii fulani, kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize. So ni kitu ambacho unaona okay, kumbe na sisi tunafahamika. So kwa sababu ni support ya Watanzania. Mimi naamini singekuwa support ya Watanzania hata wasanii wasingekuwa wanajulikana kule nje. Ni support ya Watanzania, na kama tunavyoangalia kwa mfano msanii kama Diamond 2020 ndo msanii ambayo kaangaliwa zaidi YouTube. Hakuna cha Davido, hakuna cha Wizkid, hakuna cha Burna Boy wala hakuna cha msanii gani. Ni msanii ambaye kaangaliwa sana kwa sababu aliachia ngoma ya Jeje. Ngoma ya Jeje mpaka sasa hivi ndo ngoma ambayo imeangaliwa zaidi kupitia YouTube. I think ina viewers kama milioni 50, 60, milioni kama ngapi huko, ni wengi sana, na ndo ngoma ya kwanza barani Afrika kuangaliwa sana kwenye mtandao wa YouTube. Hilo halitoshi, akaachia ngoma na Mopao, Papa Mobimba, Koffi Olomide ya Wa ndani ya mwezi mmoja ikaangaliwa na watu zaidi ya milioni 30. Ni kitu ambacho ni mara chache sana. Hata baada ya yeye kuposti, wasanii kama kina Davido, kina nani walikuja wakacomment pale kuonyesha kwamba wameshangaa. Yaani ni msanii ambaye anaangaliwa sana Diamond Platnumz. So ni fahari ya Watanzania. Tukiendelea kwa support, leo Diamond, kesho msanii mwingine, tunaamini hata tukiwa na wasanii kama Diamond wanne watano, ambao Watanzania tutakuwa na support. Na moja ya kitu ambacho Watanzania tunasifiwa ni kwamba tunapenda vitu vyetu, kwa sababu hata Wakenya wamejaribu kuja wanasema Watanzania wanapenda sana vitu vyao. Hata ukiangalia miziki ambayo inachezwa Tanzania sasa hivi, ukiingia wewe mwenyewe unaweza ukajitolea mfano, kaa kwenye playlist yako ya simu yako, jaribu kuscroll nyimbo gani ambazo unazo nyingi, utajikuta kwamba una nyimbo nyingi za Kitanzania. So mimi naamini tunaendelea kwa support wa Tanzania na tunaamini tutafika mbali sana kwa kuwa support wa Tanzania. Shout sana kwa Zuchu, shout sana kwa lebo ya WCB kwa sababu inaendelea kuonyesha ni namna gani inaendelea kuwa support, kuwapa support wa Tanzania wasanii wao na kuwa promote vizuri, kwa sababu hata ukiangalia katika tuzo ambazo zinatolewa wasanii wengi wanatoka katika lebo ya WCB. Utamkuta Diamond, utamkuta Rayvanny, utamkuta Mbosso, utamkuta Zuchu, utamkuta hata Harmonize ambao pia ni zao la WCB. So ni lebo ambayo inafanya vizuri sana, mimi naweza nikasema barani Afrika, kwa sababu ina wasanii wakubwa wote. Ukimtaja Diamond, ukimtaja Harmonize, ukimtaja Rayvanny, ni wasanii ambao wako level ya kina Burna Boy huko. Yaani ni wasanii ambao wanaweza wakaball. Yaani nikisema level sio lazima level kimafanikio, lakini level ambao wanafahamiana Diamond. Lakini ukitafuta lebo nyingine kama ya kina Davido, lebo za kina Wizkid, Starboy, utaangalia wasanii wangapi wanawafahamu kutoka lebo ya Wizkid. Wasanii wangapi wanawafahamu kutoka lebo ya Davido. Kidogo lebo ya Mavin Record. Mavin Record ambayo ni iko chini ya Don Jazzy. Don Jazzy ana wasanii ambao wazuri. Kwa mfano Rema ni msanii mkubwa sana ambao anatoka kwenye lebo ya Mavin Record, na Mavin Record imekuwa na system nzuri sana ya kutoa wasanii wakubwa. Tukimwangalia mtu kama ya amini nani huyu dada nani huyu Yemi Alade, alafu nani huyu Tiwa Savage. Tiwa Savage ambaye alienda kusainiwa na Jay-Z akitokea lebo ya Mavin Record chini ya Don Jazzy. So mimi naweza nikasema moja ya lebo ambazo zinatoa wasanii wakubwa sana Afrika ni Mavin Record pamoja na WCB, kwa sababu ukiangalia nani ambao leo kumtajia Harmonize hamfahamu, tukiachana na Diamond kwa sababu anajulikana. Nani leo kimtajia msanii kama Rayvanny hawezi kumfahamu Afrika, wachache sana. Nani leo kimtajia msanii kama Zuchu ambaye anafanya vizuri sasa hivi Afrika na anabeba tuzo hawezi kumfahamu. Mbosso pia, Mbosso anafanya vizuri sana kwa ukanda huu Afrika Mashariki na Kati. So ni moja ya lebo ambayo imetoa wasanii wakubwa sana, na tunaamini itaendelea kuzalisha wasanii wengi na watakuwa wakubwa sana, kwa sababu inaujua ni kitu gani ambacho wanafanya. Wako chini ya msanii mkubwa Diamond. Diamond ameshafika mafanikio makubwa sana, amefanya collab za international na wasanii kama kina Rick Ross, akina Ne-Yo, akina Omarion, akina P Square, akina Davido, akina Burna Boy, so akina Koffi Olomide, akina Fally Ipupa, akina Papa Wemba. Utamtajia nini ambacho Diamond atakishangaa? Akina Mohombi, atashangaa nini? Yaani kitu gani ambacho ataniambia leo Diamond hajakifanya kwenye huu muziki? Amefanya vitu vikubwa ambavyo yeye sasa hivi anachosubiria ni matunda ya vile vitu ambavyo amevifanya. Hakuna kitu kipi ambacho utamfanyia Diamond ashangae. Kama we msanii kutoka Tanzania utafanya nini? Labda Diamond, labda uende ukachukue tuzo ya B nani ya mini BET, ndio inaweza kwa watu wakashangaa, kabeba tuzo ya BET. Lakini ukija kwenye vitu vidogo vidogo vyote hivi, kufanya collab za international, kubeba tuzo hapa Afrika kubwa, Diamond kafanya vyote, kaperform kwenye tuzo za mchezaji bora wa Afrika CAF ambazo zilifanyika Egypt, alichukua Sadio Mane kutoka Liverpool. Sasa ameperform kwenye ufunguzi wa michuano ya AFCON yo ambayo ilifanyika Guinea. Sasa utafanya kitu gani? So amefikia mafanikio makubwa sana kwa Afrika. Tunacho sasa hivi tunataka kuona matunda ya vile vitu ambavyo Diamond kaviachieve. So mimi naamini lebo ya WCB itaendelea kutoa wasanii wakubwa sana. Zuchu tunamuona misingi ambayo amejengewa, anaendelea kuonyesha kitu kikubwa sana. Harmonize tunaona mafanikio yake yale ni ametoka WCB. Lakini unaangalia baadhi ya lebo ambazo ziko Tanzania, sizipondi, lakini najaribu kutolea mfano tu baadhi ya lebo ambazo ziko Tanzania ziko kwa chini ya wasanii wakubwa, lakini ukiangalia wasanii ambao wanatoka kwenye hizo lebo, yani hawapo hivyo, yani sio kwamba wakutisha sana.
WCB inawezekana msanii akawa wa kawaida, lakini promo zao zikawa ni kubwa sana na zikamfanya msanii kujulikana barani Afrika. So shout out sana kwa Diamond Platnumz, shout out sana kwa WCB Wasafi, shout out sana kwa Zuchu kwa ujumla, na shout out sana kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Recap na Mando. Nite El Mando Pablo Escobar kutoka hapa hapa Bongo 5, nyuma ya kamera yuko Belege TZ. Ciao.